DoDoSo za MbIngUni.
Ndani ya mwaka 2025. Manabii wameaminika tangu zamani.
DoDoSo za MbIngUni.
Dini ni ulevi ambao wameletewa wanadamu ili wamkose Mungu wa kweli, wafuate sanamu.
Hizi ni DoDoSo za MbIngUni.
Ni DoDoSo za MbIngUni.
Mpenzi mtazamaji wa Buludoza TV, hii ni timu DoDoSo za MbIngUni. Langu mimi jina naitwa Mwinjilisti Uweza wa Mungu, ni uzao wa Nabii Bulldozer. Nipende sana kukaribisha wewe unayetutazama muda huu, ambapo kwa sasa tupo kujua baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakileta mkanganyiko kwetu sisi. Sasa hivi tupo na nabii wa Mungu kwa ajili ya kutusaidia na kutuelewesha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakileta mkanganyiko dhidi yetu na dhidi ya masuala ya mbinguni. Karibu sana nabii wa Mungu.
Asante timu Dodoso.
Ndiyo.
Ndio.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya kujua baadhi ya vitu fulani ambavyo vilikuwa vikituchanganya, ambavyo hatuvielewi na ambavyo vina upinzani. Kwa habari ya ubatizaji, wapo ambao wanabatiza kwa maji mengi, lakini pia wapo ambao hawabatizi kabisa, lakini pia wapo ambao wanabatiza kwa maji kidogo. Jambo ambalo linatuchanganya zaidi ni kwa habari ya wale ambao hawatumii hayo maji kabisa. Hao watu wameonekana kupingwa sana na bila kusikilizwa kwa jambo lolote. Sasa wewe kama nabii wa Mungu, tungeomba utusaidie na utufafanulie zaidi juu ya hili ili tupate kujua. Karibu sana nabii wa Mungu.
Asante sana tu kwa swali zuri, na ninaamini timu Dodoso umekuwa mkiibua maswali mengi ya kiuelewa ambayo kimsingi ni mambo ya muhimu sana watu kuyaelewa. Labda kwa ufupi, kwa ile neema Mungu alionipa juu ya mafunuo kuhusiana na swala hilo la ubatizo. Ni kweli kuna ubatizo ambao unafanyika wa maji mengi, kuna wengine wanatumia maji kidogo, kuna wengine hawatumii kabisa na huduma zinaendelea, hakuna kinachokwama.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hii imekuwa ikichanganya watu, upi wa ubatizo sahihi? Mimi nadhani kuna baadhi ya watu hawajaelewa maana ya tafsiri sahihi neno ubatizo.
Ndiyo.
Ubatizo hili ni neno ambalo linahitaji ufunuo wa kiroho. Ninachokielewa katika swala hili la ubatizo ni kwamba ubatizo, neno ubatizo maana yake ni mafundisho. Umenielewa? Mfano ukiwa unafundisha pale kanisani, unaelekeza watu jambo fulani la kiroho, hilo tukio unalokuwa unalifanya ndilo linaloitwa ubatizo. Mafundisho ambayo yanakuwa yanalenga kumtoa mtu katika hali fulani kumleta hali fulani.
Mafundisho.
Maana yake ni mafundisho yanayolenga badiliko fulani la kiroho, kwamba mtu unataka kumtoa katika tension fulani umlete katika tension fulani. Kwa tunapozungumzia swala la maji, kubatiza kwa maji mengi au kutokubatiza kwa maji, maana yake tunaimaanisha kwamba kuna wanaofundisha watu kwa mafundisho mengi mpaka watu wakabarikiwa, lakini kuna ambao hawatumii mafundisho mengi na watu wanafanikiwa.
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Na tukizungumzia hizi batizo zote, mfano wale ambao wamejikita katika upande wa kubatiza kwa maji mengi, hao maana yake ni wafuasi wa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ndiye alibatiza watu kwa maji mengi.
Ndiyo.
Sijui umenielewa? Kuna utofauti kati ya Injili ya Yohana Mbatizaji na Injili ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Kumbuka Yohana Mbatizaji amekuja kabla ya Yesu Kristo, na yeye alikuwa anaitengeneza njia ya Yesu Kristo, na yeye aliongea kabisa, anasema mimi sahihi nawabatiza kwa maji mengi, lakini yupo ajaye nyuma yangu, huyu hana nguvu kuliko mimi, naye hatowabatiza kwa maji mengi tena, bali yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto.
Ndiyo.
Habatizi kwa maji. Na huyo ndiye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo tafsiri nyepesi inaweza kusema kwamba juu ya swala la ubatizo sahihi, wale wanaobatiza watu kwa maji mengi ni wafuasi wa Yohana Mbatizaji, sio wafuasi wa Yesu Kristo. Wafuasi wa Yesu Kristo wao wanawabatiza watu kwa Roho na kwa moto. Nikisema kwa Roho, maana yake mara nyingi tunashangaa mtu anakuja hemani au kanisani, Kwa tafsiri nyepesi ambayo watu wanaelewa, maana unaweza kusema imani mtu asielewe. Mtu anakuja kanisani ako na shida, unashangaa mtu anamwambia wewe kuna ABCD inayokusumbua, chanzo chake ni hiki, tatizo hili limeanza hivi na linaendelea hivi, ila fanya hivi na hivi na hivi na utashinda katika hili na hili. Umenielewa? Maanake huyo anatumia Roho Mtakatifu kutatua changamoto za watu. Haanzi mafundisho mengi, yeye anaona tatizo na anasema kuna hiki na inatakiwa ifanyike hii ili kutokee hiki. Umenielewa? Na mtu yule akielewa na akaamini yale aliyoambiwa kwamba ni uwezo wa Mungu, si kwa akili ya kawaida mtu huyu kuzungumza mambo haya kunihusu mimi. Akishaelewa yale mambo huwa yanaamriwa kwa moto. Yani ule moto tunaosema moto ni neno linalokuwa linatoka kwa huyo mtumishi kukemea hiyo roho inayokuwa inaumiza watu. Anaposema ondoka ndani ya mtu, maana yake hiyo ni moto. Umenielewa? Ni neno ambalo linatoka katika moto, kwa sababu anapoinua ule mkono na kukemea ile roho inayokuwa inamtatiza mtu, tayari mtu anapopata uzima huyo tayari amebatizwa katika roho na kwa moto, kwa sababu moto unatoka kwenye kinywa.
Na kwa moto.
Moto ni neno, na mkono tunasema ni pepeto, yani likigusa mahali popote ambako kuna ubaya unaangamia.
Ndio,
Maana tunasema mikono katika ulimwengu wa roho ni huduma.
ndio,
Sasa kama mtu katika mikono yake kuna nguvu ya uponyaji, unashangaa mtu anapona hata pasipo kuanza kufundisha sana, kuanzia asubuhi mpaka jioni.
anapona.
Umenielewa? Kwa hiyo Yohana alichokifanya, alikuwa anawabatiza watu kwa maji mengi, au kwa tafsiri nyepesi alikuwa anawafundisha watu kwa muda mrefu.
Ndio, kwa muda mrefu.
Yaani anaweza kuongea 24/7 ili mradi watu watengeneze njia ya Bwana, watu waelewe. Ina maana kuwa na kingine, na yeye alielewa kwamba nguvu alionayo ni hiyo ya kuongea tu, kuongea tu, watu kutubu, watu kufanya toba, kuitengeneza njia ya Bwana, ili anapokuja akute wako tayari, wanaelewa kwamba kuna nguvu nyingine mpya inayokuja, inataka itukute kwenye njia iliyo sahihi. Na hiyo nguvu inapokuja ikikuta watu tayari wamesimama, yenyewe haitaanza kufundisha sana, hapana, itaongea na yale atakayoyazungumza machache, kwa sababu tayari watu wameshafundishwa na Yohana Mbatizaji kwamba iko nguvu inakuja. Itakuwa ni rahisi kupokea kila ambacho Roho wa Mungu anakitamka, na wakishaelewa hicho, basi ule moto unaotoka kwa ajili ya kukemea mabaya utaweza kuteketeza mabaya yote. Kwa hiyo niseme ubatizo wa maji mengi ni mafundisho ya Yohana Mbatizaji, na tuseme Yohana Mbatizaji wakati wake ulishapita.
Mafundisho ya Yohana. Ndio,
Ndizo zile tunazosema mbingu za kale, mbingu za kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita. Sasa ni mbingu mpya na nchi mpya.
na nchi.
Mbingu mpya hii haibatizi tena kwa maji mengi, inabatiza kwa moto na kwa Roho.
Hapana.
Amen. Kwa ndio maana unaweza ukakuta injili ya uamsho iliyopo sasa ambayo imeletwa na mitume na manabii hawatumii sana ile njia ya maji mengi.
Amen. Hapana.
Na maji mengi siyo yale ambayo watu wanakwenda kuzamishwa kwenye mito na vitu kadhaa. Hapana, maji mengi siyo hayo. Hivi vitu vinahitaji swala la kiufunuo zaidi.
Ndio.
Maji mengi siyo yale. Maji mengi maana yake ni mafundisho mengi.
Mafundisho.
Unakuta mtu anafundisha kwa mafundisho mengi. Mfano wako watu wamefanya kazi nzuri. Tuko na mwalimu wetu mzuri anaitwa Mwakasege.
Ndio.
Mwalimu Mwakasege huyu tunaweza tukasema amebatiza watu sana, wengi sana, amewakomboa wengi sana kwa kutumia maji mengi, yani mafundisho mengi.
Maji mengi. Mafundisho mengi. Ndio.
Umenielewa? Na wengi wamebarikiwa, wengi wameelewa, wengi wameendelea kufanikiwa kupitia yale mafundisho. Amen. Lakini ni tofauti na utendakazi wa kitume na kinabii.
Kinabii.
Mara nyingi mitume na manabii hawana maneno mengi, wao ni vitendo, kwa sababu tayari watu walishafundishwa tangu enzi za Yohana kwamba Yesu yupo na anakuja na nguvu zake na atawabatiza watu kwa Roho na kwa moto.
Ni vitendo.
Kwa hiyo mitume na manabii wanaelewa hilo. Mtu akija sio mambo mengi, ni wanashughulikia tatizo saa ile ile liondoke na mtu habaki kuwa huru. Mfano, ukisoma Injili ya Mathayo ile sura ya 3, nisome kwenye Injili ya Mathayo
Ndio. Mathayo sura ya 3.
sura ya 3 kuanzia mstari wa 9 pale, usikilize hii message.
Ndiyo, Mathayo sura ya 3 mstari wa 9 imeandikwa, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba
Ndio. Ndio. Ongeza sauti kidogo. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu.
tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
Ndiyo, Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto, kwamba basi msifadhaike mioyoni mwenu mkawaza kwamba tunaye baba ambaye ni Yohana Mbatizaji.
Watoto.
Yohana Mbatizaji alitufundisha kubatiza watu wengi, ni baba, it's okay. Sasa msiwaze hayo. Katika hayo mawe yote aliyoyabatiza Yohana Mbatizaji, Mungu anaweza kuinua kumpa watoto ambao sasa hawa ndio wanakuja na ufunuo mpya kabisa, tofauti na ule ambao Yohana Mbatizaji amefanya, kwamba watu wasifadhaike na wakasema tunaye baba. Unajua kinachoumiza watu wengi ni wanasema tunaye baba, yani tunayo dini. Sasa waamini kwamba kupitia hizo dini Mungu aweza kuinua kupitia watumishi wanaotenda kazi huko. Tunaposema mawe ni watumishi. Katika hayo mawe Mungu aweza kuinua watoto, watoto ambao wanakuja na revelations mbalimbali, umenielewa, ambazo kimsingi zimelenga kuwabatiza watu kwa roho na kwa moto.
Ndio.
Kumbuka, ubatizo wenye nguvu zaidi ni ule wa roho na moto, sio ubatizo wa maji mengi.
Ndio.
Ubatizo wenye nguvu na mashiko unaowatoa watu kwenye utumwa, unaowatoa watu kwenye mateso na mifadhaiko iliyo mingi, ni ubatizo wa roho na wa moto, sio wa maji mengi.
Na
Endelea kusoma hapo.
mstari wa 10.
Aha.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Na shoka tayari limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Shoka limeshawekwa.
Ndio.
Naposema shoka ni kitu kinachokata, lakini limewekwa kwenye mashina ya miti.
Yes.
Miti ni watumishi wa Mungu.
Ndio.
Ndio maana Yesu aliitwa mti wa uzima. Umenielewa? Ila shoka limekwisha kuwekwa kwenye hiyo miti kwa wao watumishi. Aha.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri
Kila mti usiozaa matunda mazuri.
hukatwa na kutupwa motoni.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Yohana Mbatizaji. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa wapi?
Ndio. Motoni.
Motoni. Maana yake mtumishi yeyote asiyekuwa na matokeo mazuri hatazimwa.
Ndio.
Ndio maana Yesu amekuja, alishajua Yohana Mbatizaji habari zake zimepita, japo yeye aliendaga pale Jordan, umenielewa, kwa ajili ya kubatizwa, lakini ashaelewa kwamba hichi kisima au hili eneo la ubatizo wa maji mengi umepitwa na wakati.
Ndio.
Yohana Mbatizaji alipoingia kwenye misukosuko, Yesu hakumfuatilia, aliachana naye kwa sababu alikuwa anajua kwamba tayari shoka limeshawekwa kwenye shina la miti, na mti wote usiozaa matunda yaliyo salama unakatwa.
Unakatwa.
Endelea pale.
Mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji
Unasikia Yohana Mbatizaji anasema kweli kabisa, mimi nimewabatiza kwa maji
kwa ajili ya toba,
kwa ajili ya toba tu, ndio,
bali yeye ajaye nyuma yangu
bali yeye anayekuja nyuma yangu.
ana nguvu kuliko mimi.
Yohana alikiri.
Ndio.
Watumishi wengi wakitaka wafaulu, ambao sasa tunasema ni wale watumishi wa kidini waliotangulia, tunaitambua kazi yao, lakini lazima wawe na roho kama ya Yohana, wasiwe na maroho kama ya kina Sauli. Akina Sauli ndio walikuwa wauaji. Akigundua kuna mtu anainuka ambaye anaenda kumzidi, anatafuta kumuua. Ndio maana Sauli alimtafuta sana Daudi kumwangamiza. Umenielewa?
Ndio.
Mababa wengi tunasema wa imani waliotangulia hawataki kuruhusu uamsho wa injili ya kitume na kinabii ambayo sasa hivi imewatembelea vijana wengi. Hawataki kuamini wala kuruhusu kwamba hao kabisa wameteuliwa na Mungu kwa ajili ya kazi. Wakiwaona wanataka kuwazima kwamba wanachofanya si sahihi. Lakini kwa Yohana ilikuwa ni tofauti. Yeye Yohana alipogundua amekuja mtu mwingine ana nguvu kuliko yeye, yeye alisema huyu azidi, mimi nipungue.
Ndio.
Yohana akasema anayekuja nyuma yangu ana nguvu, japo mimi nimewabatiza kwa maji mengi, ila anayekuja nyuma yangu ana nguvu. Endelea pale.
Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi,
Akasema ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi,
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
wala sistahili hata kuingilia mamlaka yake. Viatu ni mamlaka, yani sistahili kuingilia mamlaka yake. Ni ukweli mtupu. Kuna watu wako kwenye enzi ya Yohana Mbatizaji na injili yao imepita, ubatizo wao umepita.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu leo Mungu anawainua, hawawezi kugusa hiyo mamlaka hata wafanyaje. Ndio maana unaona mitume na manabii wanaoinuliwa sasa hivi ni unstoppable. Huwezi kuwazuia kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Unawazuia hivi wanaibuka hivi, kwa sababu ni kusudi la Mungu katika agano hili tulilopo. Umenielewa? Hawawezi kuzuilika kwa namna yoyote, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu wawepo. Haleluya. Ndio maana hata Yohana alipoanza kufuatilia na yeye hakuelewa juu ya mambo yanayotokea, akaanza kusema huyu ni nani?
Amina.
Nenda mkamuulize. Ndiye yule Masihi au ndiye yule miongoni mwa manabii wa zamani? Ni nani huyu? Hata wanafunzi wa Yohana walivyomfikia Yesu, Yesu akamwambia nenda mueleze yale mnayoyaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, wenye ukoma wanatakasika.
Ndio. Wanao
Muelezeni miujiza. Hata Yohana alipopewa zile habari akasema basi mahali ambako kuna mzoga lazima tai wakusanyike pale.
kusanyike, ndio.
Mahali mnaona mabibi harusi, basi bwana harusi yuko hapo. Akasema basi imempasa huyo aongezeke, mimi nifanyeje?
Nipungue.
Nipungue. Watumishi wengi hawapendi hayo. Kwa ufupi, mababa wengi waliotangulia hawaruhusu hiyo, wanataka wenyewe waendelee kuongezeka, hao wanaokuja wawazime.
Ndio. Ndio. Wawazime.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa ufupi, mababa wengi ni wazimaji wa vipawa, hawataki kuendeleza vipawa, na fikiri wengi wanatawaliwa na roho ya Sauli. Sauli alipogundua Daudi ndiye anafanya mambo mengi na anaaminika kwa Waisraeli, ameangusha Wafilisti wengi, akatafuta njama za kumuua. Kuna baadhi ya watu wako na roho ya namna hiyo, lakini na washauri tu wawe na roho ya Yohana, wakubali tu matokeo kwamba kuna vijana wanaibuka hii leo ni wanabatiza kweli kwa roho na kwa moto, ni unstoppable, hawawezi kuwazuia. Yaani hawazuili, ni manabii wasiozuilika, ni mitume wasiozuilika. Umenielewa? Kwa hiyo Yohana akasema bila wabatiza kwa maji mengi, lakini hawa wanaokuja kwa roho na moto.
Kwa Roho na moto.
Endelea.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Ndio, huyu ndiye Yesu Kristo na mitume wake na manabii wake.
Ndio.
Yeye anabatiza kwa roho na kwa moto.
Na kwa moto.
Kwa hiyo wale wote ambao mnawashangaa hawabatizi watu kwa maji mengi, ndio wafuasi halisi wa Yesu Kristo, maana hawajashuhudia Yesu akibatiza watu kwa maji mengi.
Ndio. Wa Yesu Kristo. Ndio.
Yeye alikuwa ni akiangalia, anawauliza watu unataka nini? Huyu anasema nataka kuona. Haya, anamgusa kwenye maji, mtu anaona.
Ona.
Anauliza mtu unataka nini? Nataka kupona. Anaambia okay, simama, jitwishe godoro lako na utembee. Hana mambo mengi. Kwa hiyo ukiona ya mambo yanatokea kwa mitume na manabii walioko sasa, kirahisi mno watu wanafufuliwa, watu wanainuliwa, usishangae. Huo ndio uwezo wa roho na moto. Wale wanaongangana wanasema hakuna miujiza isiyokuwa na evidence, haya ni mazingaombwe ni nini? Wao wameshikilia kijiti cha Yohana Mbatizaji.
Cha Yohana. Ndio.
Malizia hapo.
Mstari wa 12.
Ndio
Ambaye pepeto lake li mkononi mwake,
hawa watu pepeto lao liko kwenye mikono yao.
naye atausafisha sana uwanda wake
Yeye anapambana kusafisha himaya yake kwa kutumia mkono wake, ndio,
na kuikusanya ngano yake ghalani,
na kukusanya wale watu waliosafi wakae nyumbani kwa Mungu, ndio.
bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Wale wote ambao sio kusudi la Mungu lazima wateketezwe. Sio, umeelewa?
Ndio, ndio.
Huyu mtu, huyu nabii, huyu mtume, pepeto lake liko kwenye mikono yake, liko kwenye huduma yake.
Ni mikono yake. Ndio.
Huduma zao ni za tofauti sana, ndio maana hazieleweki.
Ndio.
Na kwa ufupi, kilicho cha Mungu hakichunguziki na hakieleweki, huwezi kukielewa, maana akili za Mungu hazichunguziki.
Ndio.
Ndio maana wanajitahidi kupekua vitabu na vitabu kuangalia utawala wa sasa wao wa mitume na manabii walioko sasa ni watu wa namna gani, hata wao waelewi, kwa maana ni mambo ya miujiza.
Hawezi.
Na Yesu huyu Bwana amepatikana kimiujiza. Mimba yake imepatikana kwa miujiza, kuzaliwa kwake miujiza, kuishi kwake, mafundisho yake yalikuwa ni ya kimiujiza.
Ndio. Miujiza.
Amekufa na amefufuka kimiujiza, na kwa ajabu isiyokuwa ya kawaida anaishi kimiujiza.
Miujiza.
Unamuita tu unashangaa, reactions zinatokea, matukio yanafanyika. Anaishi kimiujiza. Kwa hiyo mambo yake ni ya kimiujiza, yale yaliyokuwa yawezekaniki kwa maombi mengi, kwa ishara nyingi, kwa mafundisho mengi, sasa yanawezekana kirahisi kupitia mitume na manabii.
Ndio.
Kwa hiyo niseme wale wanaobatiza watu kwa maji mengi ni wafuasi wa Yohana Mbatizaji, au ambao hawatumii kabisa, wao wako bize na kuhakikisha watu wanatoka kwenye mashimo na wanawashangaa mbona watumii hawazamishi watu kwenye mito na bahari na maziwa.
Ndiyo.
Kwa nini hawa itakuwa ndio majini ndio nini? Hapana, wao wameangalia kile mwalimu wao alichowafundisha, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sijui kama nimejibu salama swali lako au bado kuna mahali kuna ukakasi.
Sawa nabii wa Mungu, asante sana. Umejibu vyema kipekee, maana umesema ubatizo wa maji mengi ni wale wafuasi wa Yohana.
Yohana Mbatizaji.
Ina maana bado wanatembelea ile roho ya Yohana.
Yes.
Lakini wale ambao hawana habari za kubatiza, wahangaiki na maji mengi, mara mitoni, mara kwenye bahari, au wanatembelea roho ya Yesu Kristo.
Yes.
Maana umesema kwamba Yesu Kristo hakubatiza kwa maji, bali yeye alibatiza kwa roho na kwa moto.
Na kwa moto. Yes.
Ah, sawa.
Amen.
Tumeelewa. Mpenzi mtazamaji wa Buludoza TV, wewe uliyekuwa pamoja na sisi toka tunaanza kipindi mpaka sasa hivi naona tumefika tamati. Endelea tu kutufuatilia, utajua mambo mengi zaidi ambayo yalikuwa yakijificha na mambo ambayo yana upinzani. Tuko na nabii wa Mungu mahali hapa kwa ajili ya kufunua na kutufafanulia mambo yale ambayo yalikuwa yakizidi kutuwekea ukakasi kidogo. Langu mimi jina naitwa Uweza wa Mungu. Karibu sana na asante.
Bulldozer TV, reconnect me to God.